DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, Miski ya Roho, unachomokaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Adda al-amanata wa ballagha ar-risala ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada na rehma na amani zimwendee mwalimu wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, pamoja na watu wa nyumba yake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata aliyokuja nayo hadi siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala kwa sharaf atutukuze, atupe Mwenyezi Mungu fursa ya kuweza kuwa miongoni mwao, miongoni mwa wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya tibai huko iwe ni sababu ya sisi kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kila mja katika umma wake ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule atakayekataa. Masahaba wakamuuliza, waman yaba ya Rasulullah, ni nani atakayekataa kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu? Pepo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu akasema, na Mwenyezi Mungu akaisifu katika hadithi al-Quds akisema, nimewaahidi waja wangu katika pepo yale ambayo mala ainun ra'at, mambo ambayo macho hayajapata kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kumpitia mja yoyote kwenye moyo wake aweze kufikiria katika pepo ya Mungu kuna nini na aweze kupatia. Kwa hiyo masahaba wakamuuliza, waman yaaba ya Rasulullah, na ni nani atakayekataa kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu ewe mtume wa Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi kwa kunifuata basi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye atakayeniasi mimi basi atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsan na uwezo wake na kudra yake atujalie tuwe miongoni mwa watakaomfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iwe ni sababu ya kumfuata huko sisi kuweza kuingia katika pepo yake. Allahumma amin. Waheshimiwa watukufu wa Islamu, na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kunako taati llah, na taa itupelekee kunako adabu dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamekuja maneno ya al-Imam Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu akisema, man lam yata'addab ma'a Allahi fawqa al-ardi addabahu Allahu tahta al-ardi, yule ambaye asiyekuwa na nidhamu na Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wa ardhi, basi Allah atamshikisha adabu chini ya ardhi. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu.
Na tuokope siku tutakayokwenda kukabiliana naye, kama alivyosema ndani ya kitabu chake, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, okopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie vazi la uchamungu iwe ni miongoni mwa mavazi yetu yanayotupendezesha na ipendezeshe akhlaqi zetu kwa kufata kitabu chake pamoja na mila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, maudhui ya khutba yetu ya leo tutapendelea kuzungumzia na kusahihisha baadhi ya fahamu kwenye baadhi ya masala tunayoyafanya haswa katika msikiti huyu, na si maswala geni wala si swala jipya, bali ni saa ile ambalo kila mmoja anajua kwa linafanzwa katika msikiti huyu, na si swala lingine, bali ni swala la kunuti kwenye swala, haswa kwenye swala ya alfajiri. Mbali na kwenye swala zingine, kunuti kwenye swala ya alfajiri. Tutapendelea kusahisha ufahamu huyu kwa baadhi ya kalamu na maneno yaliyozungumzwa na baadhi ya waja kuashiria kuwa inapotajwa ama unapotajwa msikiti huyu wa Kadutu, wengi sana wanakuwa na tasawur kuwa sisi ni katika wale wanaompinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sisi tabia yetu ni tabia ambayo ipo mbali na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, swala hili la kunuti, maimamu aima wanaokubaliwa na ahli sunnati wal jamaa wamelitambua? Na ikiwa wamelitambua, je, kukunuti kwenye swala limethibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni swala lililokuja na watu wakalichukua juu juu wakalivamia na msikiti wa Kadutu ukawa ni wenye kulipush, kulisongesha mbele, kulipromouvoir kwa kufanya kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama hakijui wala hajakitambua? Tukianza na wanazuoni wa upande wa pili, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Zadi al-Ma'ad. Ibn al-Qayyim mwanafunzi mkubwa wa Ibn Taymiyyah asema ndani ya kitabu chake cha Zadul Ma'ad, asema man qanata faqad ahsan wa man lam yaqnut au wa man tarakahu faqad ahsan, kuashiria yule atakayekunuti basi amefanya jambo lilokuwa zuri, na yule ambaye atakayeacha aswali bila ya kukunuti, aidha kwenye swala ya alfajiri au kwenye swala yoyote ile, akasema mimi sitaki kukunuti, akaacha kukunuti, wa man tarakahu, akaiacha ile kunuti, basi faqad ahsan, yani mwenye kukunuti amefanya vizuri, na yule atakayeacha pia kunuti amefanya jambo lililokuwa zuri pia. Mwanachuoni huyu Ibn al-Qayyim rahimahullah atumia kitu kinachoitwa insaf katika dini ya Mwenyezi Mungu na katika elimu. Insaf ni kile unachokiona kwako hakikupendezi usikiharamishi, kwa sababu alhalalu walharam, halali na haramu ni vitu viwili ambavyo vimeikaa chini ya dhima ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana wengi katika wanazuoni lile analoliona kwake kuwa halifai alikuwa hasemi kuwa ni haramu, bali analijalia kuwa ni makruhu kwake yeye, analijalia kuwa ni lenye kuchukiza kwake yeye, na wala haliweki katika mlango wa uharamu moja kwa moja kama tunavyofanya sisi na wengine mutashaddidina katika umma huyu wa zama za mwisho, katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huyu akatumia insaf akasema, man qanata faqad ahsan, atakayekunuti amefanya jambo lililokuwa zuri. Wa man tarakahu faqad ahsan, na yule atakayeacha hiyo kunuti kwa kigezo kuwa mimi hili nalionea kwangu kuwa halifai, pia atakuwa amefanya jambo lililokuwa zuri. Yakaja pia maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na tumeanza na wanazuoni kabla hata ya kuzingilia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie, je, wanazuoni pia walilitambua swala hili la kunuti kuwa lilikuwepo au ni swala ambalo limekuja jana jana hapa na linafanzwa, kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hata hajawahi kukiona wala kukifanya katika maisha yake? Na kama tuliposema wanazuoni, hatujagusia wanazuoni wa upande wetu sisi masufi, hatujagusia wanazuoni wetu sisi masufi, kwa sababu sisi yajulikana kuwa ni katika itikadi yetu kukunuti katika swala ya alfajiri.
Na hayo ndiyo madhhab ya alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Lakini tumegusia wanazuoni wa upande wa pili ili tujue kuwa nao pia kauli yao ni ipi katika swala kama na hili. Tumeanza na alimamu Ibn al-Qayyim rahimahullah akiashiria kuwa swala la kunuti analitambua na akisema kuwa atakayefanya ni mtu ambaye atakuwa amepatia katika swala yake, na wala haijathibiti kauli ya mwanazuoni yoyote katika aima wanaokubalika katika madhhab na manhaj ya ahli sunnati wal jamaa akisema kuwa yule atakayekunuti basi ile kunuti inabatilisha swala yake. Hakuna katika wanazuoni aliyefikia daraja ya kuzungumza kitu kama na hicho. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Majmu'ul Fatawa mujalladi wake wa 22 kurasa wa 268 yamenukuliwa maneno yake akisema, idha iqtada al-ma'mum biman yaqnut fi al-fajr, ikiwa maamuma ataswali nyuma ya mtu ambaye anayekunuti alfajiri kwenye swala ya subhi, wewe asili yako hauwaji unakunuti, ikafika huko katika safari au ukaingia katika msikiti ambao ulikuwa hujui kuwa wanakunuti, ukawa maamuma imamu anakuongoza, basi ikakufikia ile anayosema kuwa ikiwa maamuma atafikiwa kusalishwa na yule anayekunuti katika swala ya alfajiri afanye nini? Akasema au witri, au ikawa si swala ya alfajiri, ikawa hata kwenye witri. Wewe ukapendelea mfano kwenye swala ya tarawih ukapenda uchangie witri pamoja na imamu, kumbe yule imamu kawaida yake yeye ni kukunuti katika witri na katika fajiri. Aya, ukahudhuria katika ile swala. Sheikhul Islam asema qanata ma'ahu, huyu mwenye kuhudhuria kwenye swala kama na hii, maamuma ambaye hakunuti asli yake, qanata ma'ahu, ni jukumu lake kukunuti pamoja na huyu imamu ambaye ni mwenye kukunuti, hata kama yeye hakuwaja na kunuti, lakini kwenye hii swala lazima atakunuti. Akasema sawa qanata qabla rukui, sawa huyu imamu atakunuti kabla ya rukuu, kwa sababu inajuzu pia kukunuti kabla ya rukuu. Sawa huyu imamu atakunuti kabla yeye kwenda rukuu au baada, au atakunuti baada ya kutoka kwenye rukuu, basi ni jukumu la huyu maamuma kuweza kumfata huyu imamu katika kunuti lake. Wa in kana la yaqnut, Sheikhul Islam asema, na ikiwa imamu huyu hatokunuti, yani hatosoma kunuti, basi lam yaqnut ma'ahu, pia huyu maamuma hatoweza kukunuti, kuashiria kwa maamuma hana swala ya kujipelekea mwenyewe, bali maamuma atamfata imamu kwenye swala la kunuti. Huyu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ategemewa katika upande wa pili, ni katika aima wanaokubalika, ni katika wanazuoni wanaokubalika. Na hata ukirudi pia katika Majmu'ul Fatawa hiyo hiyo mujalladi wake wa 23 ukurasa wa 115 mpaka 116, akisema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yambaghi lilma'mumi an yatba'a imama, inampaswa maamuma kuweza kumfata imamu wake fima yasughu fihi alijtihad, kwenye mlango wa swala. Fa idha qanata, ikiwa imamu atakunuti, qanata ma'ahu, basi maamuma atakunuti naye, au maamuma atakunuti pamoja na yeye. Wa in taraka alqunut, na ikiwa imamu ataacha kunuti, lam yaqnut, pia maamuma asikunuti, yani asisomi ile dua ya kabla ya rukuu au baada ya rukuu. Akaendelea na kusema fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepata kusema, innama ju'ila al-imamu liyutammu bihi au liyutamma bihi, hakika sala ya maamuma imekusudiwa aweze kumfuata imamu wake na ndiyo aweze kuikamilisha au aweze kuitimiza. Waqala, na bwana mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amepata kusema, wala takhtalifu ala a'immatikum, na wala msiwakhalifu, msiwapingi maimamu wenu kwenye sala, msiwaendi kinyume maimamu zenu kwenye sala. Yani wewe umefika katika msikiti, asili yako wewe unaipinga kunuti, unaikataa kunuti, imamu akawa anasoma ile kunuti, wewe ukakanusha, ukapinga, ukaenda kwenye sijida moja kwa moja, basi atakayefanya hivyo ndo atakuwa amekosa swala. Sheikhul Islam aashiria ikiwa imamu atakunuti, basi na wewe ukunuti, kwa kauli ya bwana mtume, la takhtalifu ala a'immatikum, msiwakhalifu maimamu wenu. Akaendelea na kusema Waqad thabata anhu fi sahih, imepata kuthibiti hadithi katika sahih kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahih annahu qala, kwa Mtume Mwenyezi Mungu amepata kusema, yusalluna lakum, hawa maimamu, yusalluna lakum, wanakusalisheni, fa in asabu falakum walahum, ikiwa watapatia basi sawabu ni za kwenu pamoja na wao. Wa in akhtau, na ikiwa watakosea wataenda kinyume hawa maimamu, sawa, falakum wa alaihim, basi sawabu ni za kwenu nyinyi maamuma na dhambi ni za kwao. Yani ikiwa maimamu wanakusalisheni wakipatia, basi sawabu mnapata nyinyi wote, imamu anapata sawabu na wewe maamuma pia unapata sawabu. Wa in akhtau, na ikiwa watakosea maimamu kwenye swala yao, basi thawabu ni za kwenu nyinyi maamuma na maimamu wanapata madhambi. Hiyo ndio kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukiangalia katika athari iliyokuja katika sahihu ya al-Imam al-Bukhari na wengineo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, yusalluna lakum fa in asabu falakum walahum, wanakusalisheni ikiwa watapatia basi ujira ni wenu nyinyi wote. Wa in akhtau, na ikiwa watakosea basi ujira ni wa kwenu peke yenu nyinyi maamuma, na dhambi ni za kwao wao maimamu. Kuashiria kuwa hata kunuti tuipatie tasawur kuwa ni dhambi. Kunuti tuipatie tasawur kuwa ni dhambi kufanya kunuti. Nyinyi maamuma swala yenu haina athari yoyote mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala dosari. Mnakuwa ni wenye kupatia, na wale maimamu wenye kukusalisheni ndio wanakuwa wanabeba jukumu na dhamana na dhima mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni maimamu wawili tuliowanukuu wa upande wa pili. Wote hawa wanapasisha swala la kunuti. Na ukiangalia kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yeye amekwenda mbali zaidi kuashiria hata kabla ya rukuu ni kitu ambacho utafanya kama vile alivyofanya imamu anayekuongoza katika swala. Tunukuu kauli ya Sheikh watatu kabla ya kuingia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala al-Allama al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, Uthaymin asema, man salla khalaf imam, atakayeswali nyuma ya imam, yaqnut fi salati al-fajr, imamu huyu akawa kawaida yake ni kukunuti kwenye swala ya alfajiri, falyutabi'u al-imam, basi amfuate imamu huyu fil qunuti, katika kunuti, fi salati al-fajr, kwenye hiyo hiyo swala ya alfajiri. Ikiwa una swali nyuma ya imam ambaye anakunuti kwenye swala, basi ni lazima uweze kumfata katika hiyo hiyo kunuti yake, katika hiyo hiyo swala yake, hata kama itaweza kuwa ni ya alfajiri. Wa yu'minu ala duaihi, na aweze kuitikia amin katika dua ya imam. Yani isiyombwi dua wewe kwa kuwa hukunuti asli yako kabakiza mikono chini na wala husemi chochote. Al-Uthaymin asema na uweze kusema amin katika dua ya yule imamu anayekuongoza katika swala. Waqad nassa ala dhalika al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, na hili limepatikana limethubutu kwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunnati wal jamaa. Tembelea katika al-Fatawa, fatawa ya 136,577, katika akwali zilizopokelewa kwa Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, amelegezisha pia swala la kunuti. Wa dhakara Ibn Abi Shayba, ikanukuliwa pia kutoka kwa Abi Shayba qala, akisema sami'tu Waki'an, nimemsikia Waki' yaqulu, akisema sami'tu Sufyan yaqul, nimemsikia Sufyan akisema man qanata fahasanun, yule atakayekunuti basi amefanya jambo lililokuwa zuri, au faqad ahsan, atakuwa amefanya jambo lililokuwa zuri. Wa man lam yaqnut, na yule ambaye hatokunuti, fahasan, pia naye pia atakuwa amefanya jambo lililokuwa zuri, au faqad ahsan, naye pia atakuwa amefanya jambo lililokuwa zuri. Akisema fa innamal qunutu ala al-imam, kwani hakika ya kunuti ni jukumu La imam. Hakika ya kunuti ni jukumu, ni dhima iliyokuwa kwa imam. Ikiwa atakunuti, maamuma wote waweze kukunuti, na ikiwa imamu ataacha asikunuti, basi ni jukumu la maamuma wote waache wasiweze kukunuti. Walaisa ala man waraahu kunut, na si jukumu la yule atakayekuwa nyuma ya imamu kuweza kukunuti kunuti ambayo imamu hakuitanguliza wala hakuweza kuianzisha. Kwa hiyo waheshimiwa watukufu wa Islamu, kuanzia hapa maima ni wengi katika upande wa pili, kwa ndugu zetu masalaf, kwa ndugu zetu ambao wanafuata manhaj ya salaf, kauli ni nyingi kwa maimamu wao wakiashiria kuwa swala la kunuti ni swala ambalo ni jaiz, aidha kabla ya rukuu au baada ya rukuu, limethibiti. Zimekuja hadithi nas ambazo ni sahih kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mpaka zingine kutoka kwa maswahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alikuwa akikunuti, amekwenda mbali, alikuwa akikunuti kwenye swala zote, fajri, dhuhuri, asri, maghribi na isha. Imethibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya hivyo kama tunavyofanya siku hizi sisi. Imethibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya mwenendo kama na huyo. Imekuja katika athari aliyofanyizia takhrij Abu Daud rahimahullahu ta'ala, hadithi ya 1443, akisema kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, akisema: qanata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahran mutatabi'a, alikunuti Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi mzima mfululizo, yani bila kuepusha hata siku moja. Fi dhuhuri wal asri wal maghribi wal ishai was salati subhi, akikunuti kuanzia dhuhuri, asri, maghribi, isha na salati subhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akikunuti kwenye swala zote hizo, shahran mutatabi'a, mwezi mzima mfululizo. Fi duburi kulla au fi duburi kulli swala, katika kila swala. Idha qala samia Allahu liman hamida, pindi alipokuwa akitoka kwenye rukuu akisema samia Allahu liman hamida, alikuwa akianzisha kunuti na waliokuwa nyuma yake wakianza kuitikia kunuti, akisema kuwa min rak'ati al-akhira. Na kunuti hiyo Mtume alikuwa akiifanya ni kwenye rakaa ya mwisho, kuashiria kuwa sunna ni kufanya kunuti kwenye rakaa ya mwisho baada rukui, baada ya kutoka kwenye rukuu. Akiendelea kusema yad'u ala ahyai min bani Sulamin au Sulaimin, alikuwa akiwaombea wale makafiri waliokuwa wakipendelea kuweza kumtweza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Bani Sulaim wa Dhakwani, pamoja na Dhakwani, wa Usayya, pamoja na Usayya. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwaombea dua katika kunuti ya kuweza kuwatweza. Wa yuamin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba waliokuwa nyuma yake walikuwa wakiitikia amin. Bali imekuja katika lafz ya al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi ya 679 akisema, akinukuu dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kwenye swala yake, akisema: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, illa an bani Lihyan wa Righla wa Dhakwan wa Usay asu llaha wa rasula au asau llaha wa rasula, Mwenyezi Mungu laani kabila hizi, laani makundi haya, kwa sababu asau llaha wa rasula, walimuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ilikuwa ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya sawa na athari hii, ameifanya shahran mutatabia, mwezi mzima akiwalaani watu hawa bila kuepuka siku hata moja. Lakini pindi ilipoteremka kauli ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kutokamana na dua hii aliyokuwa akiwalaani Bani Lihyan na Ri'li na Dhakwan pamoja na Usayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikateremka aya Mwenyezi Mungu akisema, laisa laka min al-amr shay au yatuba alaihim, kuashiria kuwa laisa laka min al-amri shay an yatuba alaihim au yuadhibahum fa innahum zalimun, weza kuwalaani, Kuweza kuwatweza. Wewe hujui kuwa wanaweza wakaongoka, wala hujui kuwa wataendelea katika maasiya yao. Fa innahum dhalimun, kwani hakika hawa ni katika madhalim. Kwa hiyo wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali, usichukue muda wako mwingi kuweza kuwalaani watu hawa. Jukumu hili na dhamana hii mwachie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikunuti. Hiyo ni athari ya kwanza. Kwa kumalizia, athari kutoka kwa Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu, athari ambayo ni muttafaqun alayhi, haina shaka wala dosari ndani yake. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu akisema laqrabanna salata an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akielezea kuwa atuthibitishia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikunuti akisema, fakana Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqnut fi rak'a al-akhira min salati dhuhri. Abu Huraira alikuwa akikunuti katika rakaa ya mwisho kwenye swala ya adhuhuri, swala ya duzer, wa salati al-isha, pamoja na salatu al-isha. Akaendelea kusema wa salati subhi, pamoja na swala ya alfajiri. Baada ma yaqulu samia Allahu liman hamida, baada ya kusema samia Allahu liman hamida, fayad'u lilmu'minin, akianza kuwaombea waumini waliomfuata Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kwa kile alichokuja nacho. Wayal'anu lkuffar, na alikuwa akiwalaani makafiri, kuashiria kuwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu hangekwenda kinyume na kile alichokifanya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, au asingeleta mafunzo yake ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweza kuyafunza wala hayakuthibiti katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Athari ni nyingi zilizothibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na pia zilizopokelewa kuweza kutoka kwake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا بالآيات وذكر الحكيم. قولي قولي هذا فاستغفر الله إنه هو البر الكريم وهو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار، ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wa nyumba yake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata aliyokuja nayo hadi siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atuwezeshe tuweze kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Waheshimiwa tukufu Islam, na kunadieni na nakuiteni kunako wito wa taati llah, tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na tuokope na tuwe na hofu na siku ambayo tutakayokwenda chini ya dhima yake, tutakayokwenda kumkabili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na tukumbuke pia siku ambayo tutakayokwenda kufufuliwa mbele yake, siku ambayo amesema yauma kana miqdaruhu 50,000 sana, siku ambayo miqdari yake usawa wake ni sawa na miaka 50,000. Katika aya nyingine akizungumzia uzito akisema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, siku ambayo itakuwa ni pirika za kukimbiana, baba amkimbia mama, mama akimbia watoto, kila mmoja atakuwa akishughulika na nafsi yake na kile ambacho amekitanguliza mbele yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, tumenukuu baadhi ya akwali za masahaba na athari kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akizungumzia namna alivyomdiriki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna Mtume alivyokuwa akikunuti, na tukamnukuu pia Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu akilithibitisha, kwa sababu hawezi kufanya kile kilichokuwa kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, kirudi katika athari ambayo rawahu Ibn Abi Shaiba, amepokea Ibn Abi Shaiba katika musannafu wake mujalladi wa pili kurasa wa 315, pamoja na Abdul Razzaq katika musannafu wake ukurasa au athari kaipokea 4969.
Akisema Sah an Ubaidi ibn Umair, imepokelewa kutoka kwa Ubaid akisema kuwa sami'tu Umar yaqnutu fil fajri, nimemsikia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah akikunuti kwenye sala ya alfajiri, yaqulu, akisema bismillahir rahmanir rahim, akianza kwa jina la Mwenyezi Mungu, kisha akisema Allahumma inna nasta'inuka wa nu'minu bika wa natawakkal alayka, akianza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho kabisa akisema wa nuthni alayka alkhair wala nakfuruka. Bali imekuja pia akisema thumma qaraa, kisha akisoma au akisema bismillahir rahmanir rahim Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh wa narju rahmatak wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq, akiwalaani ahli kitab ambao wamekwenda kinyume na mipaka na mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali ukirudi katika Musannaf ya Ibn Abi Shaiba kwa mara nyingine akisema hadithi natoka kwa Hushaim radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, akisema kuwa imethibiti Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah na Sayyiduna Uthman walikunuti katika swala ya alfajiri, na walikuwa wakiwaombea waumini na wakijiombea na wenyewe na wakiwatweza washirikina na makufara. Waheshimiwa watukufu Islam, dini tasawuri yake, picha yake kubwa ina mafungamano makubwa na kitu kinachojulikana kuwa ni elimu, na elimu asli yake ni nuru, na nuru ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kumwongoza mtu katika maasi, haiwezi ikampeleka mtu kuwazuia watu wengine kufanya kile anachokiona kuwa yeye hakimpendezi. Kwa hiyo halali na haram ni kitu ambacho kimekaa chini ya dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unaona kuwa kukunuti kuna kufaa, basi ahlan wa sahlan, na ikiwa unaona kuwa kukunuti hakukupendezi, ahlan wa sahlan. Ikiwa utafanya kheri, ikiwa unaona kuwa hufanyi, basi kheri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipokwenda katika safari ya al-Isra wal Mi'raj, aliwakuta watu wakikatwa ndimi zao kwa mikasi ya chuma. Akamuuliza Sayyiduna Jibril, waman haulai ya Jibril, hawa ni kina nani ewe Jibril? Jibril akamwambia haulai khutabaul fitan, hawa ni makhatibu wa fitna. Akipanda kwenye mimbar anakhutubu swala la kuwafitinisha Waislamu, akipanda kwenye mimbar anakhutubu swala la kuwatenganisha Waislamu, akipanda kwenye mimbar anavunja umoja wa Uislamu. Na kigezo kikubwa cha Ahli Sunnati wal Jamaa, ukirudi katika kitabu An-Nususu As-Sariha fi al-Aqidati As-Sahiha cha Sheikh Ahmad ibn Ahmad Badawi Jamalul Layl, akisema Ahli Sunnati wal Jamaa min sifatihim, Ahli Sunnati wal Jamaa miongoni mwa sifa zao kilichokuwa kikubwa ni al-i'tisam, kuweza kushikamana, kuweza kuwa kitu kimoja. Ahli Sunna wanatengeneza njia za kuwa kitu kimoja, njia za kudumisha undugu wao licha ya ikhtilafu ya madhhabu yao. Imam Ahmad ni tofauti na Imam Shafi'i katika masala ya fiqh, wamekhtalafiana, wametofautiana. Imam Shafi'i tofauti na Imam Malik, Imam Malik tofauti na Abu Hanifa, na kila mmoja ameteua njia yake katika masala au masaili ya furu'i katika mlango wa fiqh, na akatembelea katika njia yake, lakini wamekuwa wakihtaramiana, walikuwa wakiheshimiana, na kila mmoja akiheshimu itikadi ya mwingine. Na ndiyo maana ukiangalia Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, pindi alipokwenda kusoma kwa mmoja katika wanafunzi wa Imam Abu Hanifa, aliposoma fiqh ya Imam Abu Hanifa alisema man arada an yatabahara fil fiqhi fahuwa iyalu ala Abi Hanifa, yule ambaye anataka kutabahar kwa mkubwa katika ilmu ya fiqhu, basi ni jukumu lake yeye kuweza kuambatana na fiqhu ya Imam Abu Hanifa. Lakini kila mmoja huyu ana njia yake, huyu ni Shafi na huyu ni Abu Hanifa, na hawajakutana, lakini Imam Shafi akamhtaramia Imam Abu Hanifa kwa ilmu yake na fiqhu yake. Bali yamenukuliwa maneno ya Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhu, Imam Daril Hijra, akisema kuwa Man arada alilmu nafis faalayhi bi Muhammad ibn Idris, yule ambaye atakayetaka ilmu iliyokuwa nzuri ni jukumu lake kuambatana na kijana ambaye ni Muhammad ibn Idris. Muhammad ibn Idris ndo Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Imam Shafi'i ilipomfikia habari kama na hiyo, akarudi akasema kaifa la yakunu dhalik wa huwa tilmidhu Malik, vipi Imam Shafi'i asiwezi kuwa bora wakati Imam Shafi'i ni mwanafunzi wa Imam Malik? Akarudisha heshima kwa mwalimu wake licha ya utofauti wao, lakini walikuwa wakiheshimiana. Na ndiyo maana Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala aliposikia maneno ya Imam Shafi akisema uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafaa, na wapenda wacha Mungu lakini mimi Imam Shafi si katika wacha Mungu. Imam Ahmad alikuja akamwambia tuhibbu salihina wa anta minhum, wewe Imam Shafi unawapenda wacha Mungu, wallahi na wewe ni katika wacha Mungu. Kila mmoja na dhehebu lake hapa, kila mmoja akafata njia yake katika fiqhu, lakini tazama insaf na adabu aliyokuwa nayo kila mmoja dhidi ya mwingine, mpaka Imamu Ahmad akinukuliwa akisema kana Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati linnasi. Imam Shafi alikuwa ni sawasawa na jua kwenye ulimwengu. Jua likitoweka kwenye ulimwengu tutateseka, tutapata matatizo yaliyokuwa mengi. Lina msaada katika afya zetu na siha zetu na kufanya vitu viweze kustamiri vizuri katika ulimwengu. Akisema Imam Shafi ni sawasawa na jua kwenye ulimwengu alivyokuwa, na ni sawasawa na afya kwenye mwili wa mwanadamu, kuashiria kwa mwanadamu anapokuwa hana afya basi anadhorota, anakuwa mbovu, anakuwa hovyo. Hawa wamehtaramiana, wameheshimiana. Kwa hiyo wewe unaona kuwa hutokunuti, basi ahlan wa marhaba, lakini usiwatukani na ukawakufurisha wale wanaokunuti au ukawaweka katika mlango wa bid'a, kwa sababu masala haya yamethibiti kwa athari isiyokuwa moja peke yake, kwa athari zaidi ya 1000 zimethibiti kutoka kwa karne ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa karne ya tabi'in na kwa karne waliofuata watabi ambao ni matabi'i tabi'in. Wote hawa imethibiti walikuwa wakilifanya jambo hili na hawakuzusha, bali wameyatoa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu lakum wa jazakumullahu khaira. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammad abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, taqullaha ta'ala min sima'il lahu wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allah amarakum bi amri bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbiha biqudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinni wa insi. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه الشفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عددا ما أحاط به علمك أحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وصحبه ومن نصره أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن الظنورين الذي استحيا منهم ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى كل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ذكرناهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الموحدين والمجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ربنا جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا بالموجبات الندامة، ربنا اجعلنا من أهل العقيدة الصحيحة. اللهم اجعلنا من أهل التوحيد. اللهم ربنا اجعلنا من أهل التوحيد. اللهم ربنا اجعل كلمة لا إله إلا الله كلامنا، إنك على كل شيء قدير. فلجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا مقلب القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا على دينك. ربنا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه.